Ni salama rohoni mwangu.
Pigo ambalo kwa kweli litatuchukua muda mrefu ili tuweze kukaa sawa. Katibu tawala wetu wa mkoa alikuwa anakwenda kwenye shughuli za serikali kwenda kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini akiwa na dereva wake, bahati mbaya sana wakapata ajali. Najua wote mmeona kwenye vyombo vya habari, ilikuwa ajali mbaya sana. Tumezungumza Moshi, tumeona kuzungumza Dar es Salaam, tumezungumza na kule Songwe, lakini tunazungumza hapa nyumbani kwa Alphonce. Mjue kabisa kwamba serikali imechukua uzito mkubwa sana kuhakikisha tunawazika wapendwa wetu hawa, kama nilivyosema, alikuwa katibu tawala wa mkoa ambaye tumemzika juzi kwa heshima zote za serikali. Hata kusikia Alphonce amegombana na mtu pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tangu nimeripoti mimi mwaka 2022, alikuwa akiendesha gari moja Land Cruiser DFP, na mimi ameshawahi kuniendesha na pia familia yangu ameiendesha. Alikuwa hana manunguniko, wala huwezi kujua saa ngapi amekasirika, saa ngapi ana furaha iliyopitiliza. Alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Unapomwambia twende, anakwenda. Ukimaliza naye siku ya saa 7 za usiku halalamiki, halalamiki. Sijapata kusikia hata siku moja. Kwa hiyo tumeondokewa na dereva kati ya madereva wazuri, na mmesikia hapa mwakilishi wa makatibu wanaoendesha marasi, lakini na kiongozi wao ambaye mwingine.
Kwa niaba ya watumishi wote wa wilaya ya Moshi, lakini kwa niaba yangu binafsi, napenda kuchukua fursa hii kutoa pole sana kwa familia kwa kuondokewa na baba yenu, kuondokewa na mume, kwa kuondokewa na baba. Lakini natoa pole pia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuondokewa na watumishi wako akiwemo katibu tawala wako pamoja na aliyekuwa dereva wake. Nitoe pole kwa jamii nzima ya hapa kijijini kwa kuondokewa na jirani yenu. Lakini niwatie moyo familia kwa neno moja tu. Hapa duniani hakuna linalotokea ambalo Mwenyezi Mungu hajaruhusu. Kila kinachotokea ipo ruhusa ya Mungu. Lakini sisi wanadamu siku zetu ni chache hapa duniani, na kila mmoja ana kusudi ambalo Mungu anataka alitimize, kwamba ndugu yangu huyu aliyelala hapa ametimiza kusudi la Mungu, na wewe hata usilitafute, maana hautaliona.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya madereva wa makatibu tawala wa mikoa. Walikuwa tumepokea kwa masikitiko makubwa kuondokewa kwa mwenzetu, dereva mwenzetu. Tulikuwa tukishirikiana na kwa mambo mengi. Alikuwa kwenye grupu na mimi ndo nilikuwa nikisimama kama mchangishaji, na hivyo tulikuwa tukishirikiana naye na alikuwa akituonyesha ushirikiano. Basi kwa niaba ya madereva makatibu tawala wametoa pole zao za dhati kwa familia pamoja na mkoa.